Funga barabara, tusimamishe hii Kenya.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto amejipata taabani baada ya kukamatwa kwa gavana wa Trans Nzoia County Mheshimiwa George Natembeya. Sasa hivi Wakenya na viongozi wa upinzani wameungana pamoja na kusimama pamoja na gavana George Natembeya wakati anaendelea kusikiza yale mashtaka dhidi yake kule Milimani Law Courts jijini Nairobi. Na kama vile ambavyo mnaona watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi. Hapo viongozi wa upinzani wanaendelea kufika pale ili kuhakikisha kwamba gavana George Natembeya ameweza kuachiliwa. Jimmy Wanjigi yuko hapa, kiongozi wa DAP Wamalwa pia na yeye yuko hapa, maloya kama Ndegwa Njiru, Kamino, wote wako George Natembeya na kuhakikisha kwamba hatoendelea kuwa kizuizini pale mahakamani ama kwenye zile ofisi za EACC ambapo ndio amelala tangia jana wakati alikamatwa kule jijini Nairobi. Kabla ya George Natembeya hajakamatwa, Rigathi Gachagua alikuwa amemuonya William Samoei Ruto na kumwambia kwamba endapo George Natembeya atakamatwa basi tutaandamana na kufunga barabara. Na hivyo ndio inaendelea kushuhudiwa sasa hivi hapa nchini Kenya. Huku tukiendelea kuwa na hofu ya kwamba pia na Rigathi Gachagua huenda akakamatwa, lakini sasa hivi kuna mmoja ambaye ni gavana wa Trans Nzoia County Mheshimiwa George Natembeya ambaye amekamatwa na kufikishwa kule mahakamani Milimani ambako ndio anaendelea na ile kesi dhidi yake ama yale mashtaka ambayo yalimfanya yeye aweze kutiwa mbaroni na maofisa wa DCI wakiwa wameshirikiana na maofisa wa EACC. Maandamano yanaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya, na habari ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kule Isiolo ni kwamba pia kuna maandamano ambayo yameanza kushuhudiwa sasa hivi. Wananchi wamefunga barabara, wananchi wamewasha matairi pale barabarani. Na watazamaji, bado sijaweza kujua ni nini ambacho kimewashinikiza hao wananchi kule Isiolo waingie kwenye maandamano siku ya leo. Hatujui kama wako pamoja na Wakenya wengine kupinga kukamatwa kwa George Natembeya ama wako na sababu zao ambazo zimewashinikiza wao wenyewe waamue kuingia kwenye maandamano. Tutakuwa naendelea kufanya uchunguzi zaidi ili nikuletee taarifa kamili kuhusiana na haya maandamano ambayo yako kule Isiolo siku ya leo. Lakini kwanza watazamaji, nataka muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa wananchi ambao wanakasirishwa na hivi vitisho ambavyo vinatoka kwa serikali kwa kuwakamata viongozi kama George Natembeya na pia kutaka kumkamata Rigathi Gachagua. Lakini watazamaji, kabla sijawekea ujumbe, na kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Naitwa Jacqueline Kwamboka. Mimi ninajiuliza tu swali moja na nauliza serikali yetu swali moja. Kwa nini mnyonge hana haki? Gachagua alisimama akatengeneza chama yake. Gachagua tumekuunga mkono. Mheshimiwa Rais, najua unajua ya kwamba tumeunga Gachagua mkono. Mbona umeinuka kusema unataka kushika Gachagua? Makosa yake ni kukataa wizi kwa kura. Hata wewe saa hii wakakupigia kura na uibiwe, hautalalamika. Gachagua ako right, kura haitaibwa hii mwaka. Hata mtoto mdogo atatoka kwa nyumba kutetea haki. Kura itapigwa kwa haki na mahali penye itaibiwa tutaandamana mpaka tufike pale tujue kwa nini wanatunyanyasa. Tukipiga kura, mtu mwenye tumepigia sio mwenye anachukua kiti. Hapo tumekataa. Mnajua mipango zenu, ndio sababu mnafuatilia Gachagua vile amesema kura hazitaibwa juu amekuwa huko anajua chenye mnafanyanga huko. Watu wenye wanaongea maneno ya kushikwa waende wajibu mashtaka, mnawaachilia. Mtu kama Sudi ako na mashtaka ya kujibu kotini, ndio inatakikana ashikwe aende aseme anataka kutoa wapi kura zenye anasema atajazia kura zisipojaa. Gachagua amekataa tu wizi kwa kura.
Jina langu ni Hakim Pede. Nasema hivi, Gachagua kusema ya kwamba iwapo kura itaibiwa hakuwa na makosa. Ni sawa mtu kuambia don't be silly. Amekuita mjinga? Anakuambia don't be silly so that you take precaution. Gachagua ana right ya kusema hiyo, na kama kuna makosa urekebishe. Mtu kama Natembeya ni wetu. Na kwa nini wakikosoa serikali yeye anakuwa mkali? Wakati Mheshimiwa Ruto alipokuwa katika serikali ya Uhuru, alikuwa na kosoa Uhuru kila wakati na Uhuru hakumshika. Na kwa nini sasa anashika viongozi wengine?
Viongozi wengine inafaa wache wafanye mambo yao na yeye aje arekebishe. Yeye aliahidi watu mama mboga, aliahidi bodaboda, aliahidi nini na hajawahi kufanya nini? Kufanya. Sasa yeye awache watu waseme mambo yao na tungoje kura 2027.
Kulingana na sera yako ambayo ulikuja nayo Kenya. Haukukuja na sera ya kufunja upinzani Kenya. Wewe umekuwa mpinzani miaka mingi. Tumesikia umeenda kutafuta Natembeya, umeshika. PK Salasya umeshika. Gachagua ndio huyu umeshika. Kileo wetu umeshika. Ni sura gani unaonyesha katika kwa nchi ya Kenya? Wewe ni rais, tunakupenda. Mimi ninajua nataka nikiamka asubuhi nikiona kwa TV nione bodaboda anachukuliwa Kakamega anapelekwa State House. Sasa nikiangalia TV napata Gachagua unataka kushika. Gachagua hana makosa. Umemnukuu kimakosa. Mimi nataka kuongea hivi rais. Tunakupenda kama rais wa nchi ya Kenya, lakini umeanza kuharibu heshima. Umeanza kuharibu heshima kwa Wakenya. Hii vitu unafanya hii inaenda kuongezea upinzani kura. Kwa sababu wewe Gachagua mlikuwa naye kwa ofisi moja. Umetoa Gachagua, wa Kenya tumenyamaza. Ndio huyu tena umeweka polisi wamekaa kwa boma yake. Hao polisi wanafanya nini kwa boma ya Gachagua? Waachilia hiyo maneno mara moja. Na ikiwa utawachilia bwana Mheshimiwa Ruto, tutaandamana. Usifikiri Gachagua ni mtu kidogo hivyo. Gachagua ni rais. Kama wewe vile uko rais. Tunakuomba, nchi ya Kenya inataka ikuwe na demokrasia. Umechukua Raila umeficha, umeweka, umefunga kamba. Umechukua Mudavadi umefunga kamba. Umechukua watu umeweka paka ndani ya jikoni. Unataka nani aongelee sauti ya Wakenya?
Na watazamaji, hayo tu ni baadhi ya maoni ya wananchi kuhusiana na kukamatwa kwa Rigathi Gachagua ama kukamatwa kwa gavana George Natembeya, na wanamuonya William Samoei Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na madhara ambayo yatatokea endapo uchaguzi wa mwaka wa 2027 hautakuwa wa haki na usawa, kama tu vile ambavyo Rigathi Gachagua alikuwa amesema kwamba amesikiza ground na sauti za wananchi zinasema ya kwamba endapo wale makamishna wa IEBC hawatofanya uchaguzi ambao utakuwa ni wa haki na usawa, basi maamuzi yao huenda yakawashinikiza wananchi kuanza kupinga hayo matokeo kwa kuingia kwenye maandamano. Rigathi Gachagua hakusema kwamba atachochea ghasia zozote kama vile ambavyo inadaiwa na baadhi ya viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ambao wanasema ya kwamba Rigathi Gachagua chochea ghasia kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nimewaandalia. Nitakuwa naendelea kuwafahamisha siku ya leo, hasa kuhusiana na ripoti za gavana George Natembeya ambaye bado yuko kule mahakamani jijini Nairobi. Na habari ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kule mahakamani, watazamaji wangu, ni kwamba George Natembeya amekana mashtaka manne ambayo alikuwa ameshtakiwa nayo kule jijini Nairobi, na bado wale mawakili wake wanaendelea kukesi ili kumkomboa asiendelee kuwa mikononi mwa serikali na arudi kule Trans Nzoia County kuwafanyia wananchi wake kazi. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, na kuomba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.